Vya akina mama wajawazito na watoto walio chini ya umri wa miaka 5 havitapungua iwapo magari yanayobeba wagonjwa kwenye vituo vya afya vya serikali yataendelea na kazi nyingine ambayo si yake. Hayo yamebainishwa kwenye baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya Geita kwenye kikao cha bajeti kilichofanyika katika ukumbi wa halmashauri hiyo ulioko mjini Geita. Madiwani hao wamesisitiza kwamba magari ya serikali ya kubeba wagonjwa yamekuwa yakizurura mjini na kufanya kazi nyingine tofauti na ile ilizopangiwa.
Huduma ya wilayani kutibiwa, anaambiwa achangie shilingi 50,000 kwa ajili ya kuleta Geita, lakini kesho yake unaiona gari iko Geita, yale mafuta ya kuja Geita wako wanapata wapi? Ningependa kujua kwamba bora yale magari yaliyokuwa kwenye maeneo yale yawe na bajeti zake. Mheshimiwa, nasema Mheshimiwa Mwenyekiti, yana ushahidi. Mimi kama mama nabeba mimba miezi 9, si naenda kujifungua, uzazi umegoma, niende Geita na kosa usafiri mpaka Migodi, inauma sana. Ndio maana kwa vifo vya watoto wengi vijijini, mimi Mheshimiwa Mwenyekiti ningependa kujua sasa kwamba sasa bajeti ya hivyo vitu viko wapi? Asante.
Kweli miezi 3 baada mafuta hamna, lakini cha ajabu zile gari naona zinarandaranda mitaani hivi zinatumia maji, zinatumia mafuta. Kama ni mafuta, kwa nini zinabeba wagonjwa wetu? Sasa tena tuingie kwenye hali ya kuingia tena mkurugenzi, wakati tunakaa kwa bajeti. Sasa bajeti ni ya nini? Kama ni bajeti ya mafuta tuelewe, tujue, lakini tunapanga kwenye maendeleo ya wananchi wetu, bajeti ifanye kazi, naona kuna kitu. Na kama ni hivyo basi magari yasimame, tusione gharama yake kama na haya matumizi mabovu ya halmashauri.
Ni swala la gari, tunaomba Mheshimiwa Mkurugenzi, gari ikae kwenye sehemu husika, sio kwamba mgonjwa anapatikana Chikobe tena ipigwe simu Geita, gari itoke Geita ndio iende Chikobe ichukue mgonjwa, inakuwa ni hatari sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Akijibu malalamiko hayo, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Ali Kidwaka amewataka watendaji kutoa taarifa mapema pindi pale wanapopata matatizo yanayohitaji magari ya kubebea wagonjwa.
Wilaya zangu inapokuwa kuna tatizo wasikae nalo, waweze kunijulisha mimi mkurugenzi, kwa sababu kuna njia nyingi za kufanya kuhakikisha tatizo na mama wajawazito wote wanafika, lakini wakati mwingine inakuwa tatizo halijafikia, hapo ndipo inapokuwa shida. Lakini haiwezekani hata kama bajeti haijafika tusiweze kwenda kuchukua mgonjwa wa aina hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutajipanga kuhakikisha kwamba matatizo kama haya hayatokei. Naomba.
Hebu tukuombe, hebu tusaidie tena magari mawili, yaani moja likienda pale Katoro, nyingine kule Bukoba, itatusaidia sana kwenye hili zoezi. Hebu naomba nichukue, hatutakuwa na maelezo, lakini nichukue tu kwa mahusiano mema.
Na